Walidhani wamezika mwili wa mtu wanayemjua, kumbe mwenyewe yuko hai. Mtazamaji, ni kioja cha huko kaunti ya Meru ambapo familia moja imeandamana ikililia madai ya polisi kuwatoza pesa nyingi kwa lengo la ufukuzi wa mwili uliozikwa kwao na kutaka kujua ukweli wa mwili huo. Mtazamaji, Hemed Abdalla anapakua taarifa hiyo.
Baada ya wiki moja kijana yake akatokea akasema, mimi sijakufa, niko hai.
Ni maneno katika kinywa cha mshangao kwa familia ya mwanamume anayedaiwa kufufuka baada ya kutangazwa kuwa amefariki na kuzikwa. Waliyemzika sasa yuko hai. Swali ni je, kaburini mulikuwa na nani? Kulingana na babake marehemu Meme Nchebere, polisi wanadai kulipwa shilingi 70,000 kuhudumia shughuli za kufukuliwa kwa maiti huyo. Mwili uliosemekana na majirani wanaomfahamu kwa jina la Abdalla Mwenda uliokotwa na polisi katika eneo la Mutuati ambapo anadaiwa aliuawa jamaa huyo na kuachwa kwenye chumba ambacho majirani wanasema Mwenda alikuwa anaishi. Mwili wenyewe ulikuwa umeanza kuoza. Duru hizo za majirani ndizo zilizowafikia polisi wakaafiki kuchukua mwili. Maandalizi kabambe ya maziko yaliendelea wiki moja iliyopita. Ghafla mwenye mwili, yaani huyo marehemu Abdalla, alijitokeza na kupata kaburi lake. Watu wanajua wameshamzika, kumbe marehemu ana mahali huonekana akichonga miraa, na ikatokea yeye na babake kuwasiliana kwa simu. Je, aliyezikwa alikuwa ni nani?
Sasa si ndio mimi nikampigia simu, nikampigia jamaa mwingine alikuwa anatunda na yeye miraa. Akapea Mwenda simu, tukaongea. Nikaambia watu wote hapa tulikuwa tunasanga pesa hapa, tunasukua mwili tunaenda mochari. Sasa Mwenda ako hai bwana, tukakuwa na furaha sana.
Hasira za familia ni kwamba ardhi yao imebeba mwili wa mtu wasiyemjua, lakini polisi wakashikilia katu familia isijaribu kufukua bila idhini ya serikali.
Ndio wanafaa kwenda kotini wakiambatana na askari wetu wa sign affidavit kwamba mwili si wao, mtu yao amefufuka.
Ukisikia malimwengu ndiyo hayo ya Abdalla. Hemed Abdallah, NTV Nairobi.